Pata mabadiliko mengi sana, na mojawapo ya mabadiliko ni kumfanya msajili aweze kuangalia kama vyama vinafuata mahitaji au masharti ya usajili wa kudumu, ambao mojawapo ya sharti msajili ajiridhishe kwamba pamoja na kusajiliwa na kupewa usajili wa kudumu, chama bado kina wanachama wanaotakiwa kisheria ambao ni mikoa 10, miwili ya Zanzibar na Pemba na 8 angalau ya Tanganyika au Tanzania ino bara, na wasipungue 200 kila mkoa. Sasa namna ya kujiridhisha ni kupata register ya wanachama katika mikoa angalau 10 ya nchi nzima. Na hilo jambo sio kuambia tu, wanataka kujiridhisha. Uzuri kwa kuwa kuna kompyuta siku hizi, tunatengeneza hizo nini register, na tumewaonyesha na wameridhika kwamba hizo register zipo. Kwa upande wetu tunaona ni utaratibu mzuri unatufanya sisi vyama tuweze kuishi kama taasisi. Manake hata ukitaka kujua na viongozi wangapi wilayani, unaenda kwenye kompyuta yako unajua majina yao, wa mkoa unajua majina yao. Kwa hiyo na vitu kama hivyo ni kitu ambacho utamaduni ambao hatukuwa nao muda mrefu. Tatizo tu kwamba utaratibu huu ni ghali na unahitaji vijana wanaojua IT kuweza kufanikisha. Sasa kwa vyama vyetu vingi ambavyo havina ruzuku ya serikali, inakuwa ni mzigo kwa wanachama wote kwamba lazima walipie, na njia ya kulipia ni wanachama wetu watoe ada zao za kila mwaka, jambo ambalo nataka kusema ni vigumu sana. Utamaduni huo hatujaujenga. Kuna wanachama ambao kweli wanafanya wajibu wao, wanalipa kila mwaka, lakini kuna wengi ambao hawafanyi wajibu huo. Natumia nafasi hii kwa masharti ambayo ni ya kisheria sasa yamewekwa msajili, wanachama wote wa UDP natoa wito tulipe ada zetu na tutoe michango kwenye chama chetu, ili chama kiweze hata kuajiri wataalamu wanaohitajika kuendeleza chama kama taasisi. Mimi naona ndio jambo kubwa ambalo nimeliona katika uhakiki huu. Lakini ni vizuri kwa sababu katika uhakiki huu tunakaa tunazungumza na msajili, tunamweleza pia changamoto tulizo nazo. Wewe unataka marejista haya yawe kila wilaya, watu wanaofanya hiyo kazi ni wa kujitolea. Hatuna watu ambao tunaweza kuajiri kwa sababu hatuna fedha ya kuajiri, na fedha ambayo tunategemea itoke kwa wanachama. La sivyo, tusipoangalia ili kumuridhisha msajili, ndio unaanza kukuta vyama vinaanza kuchukua hela kutoka kwa matajiri, vinaanza kuchukua hela kutoka kwa watu wa nje. Kwa hiyo siasa zetu kuna hatari ya kuendeshwa na watu wa nje na matajiri, jambo ambalo sio zuri. Kwa hiyo natumaini msajili pia amejifunza matatizo tuliyo nayo, na wanapotunga sheria, wanapotunga kanuni, wajue kuna ugumu wa kutekeleza hizo kanuni. Kwa mfano, toe mfano mmoja, mtu anataka kuwa diwani, anataka kulipia fomu, lazima hiyo hela ya fomu aipeleke benki kwanza, halafu ndio aende kwenye chama kitoe hizo shilingi 5,000 ndio kiende serikalini kulipa. Jambo hili ni gumu sana.
Mimi ninavyoona hatari uwezekani. Tunafanya kampeni ya mbalimbali. Mtu amekuimbia nyimbo nzuri, unataka kumpa zawadi kidogo, hiyo hela uichukue ukaiweke benki kwanza, ndio uichukue, ndio umpatie huyu na akupe risiti. Vitu vingine kisiasa haviwezekani. Vinawezekana kwa kuandikwa kwa maandishi kisheria, lakini inapokuja kwa uhalisia, mambo mengine yanayotungwa kisheria hayawezekani. Tuko katika siasa, hatuko katika uhasibu. Lakini ni vizuri kuweka malengo. Tunapoweka malengo, baada ya miaka watapata uzoefu na watu wataweza kufuata. Lakini kwa hivi sasa tuna shida, kwa sababu na wanachama wetu watu wanasema ni mobile. Leo mwanachama wako, kesho ameingia chama kingine, amefika kule kesho kutwa yuko chama kingine. Na kuna watu wengine wana kadi hata tano za vyama mbalimbali, inategemea kama akitaka kwenda huku anaonyesha kadi hii. Kwa hiyo bado hatujajenga utamaduni wa watu kuwa washabiki kabisa wa chama fulani. Kama vile ni mshabiki wa Yanga au mshabiki wa Simba au mshabiki wa Man U na nini, yuko ndani ya roho. Hiyo bado tuna kazi viongozi wa kufanya hivyo. Lakini kila kitu lazima kianze mahali. Naona tulipoanza tumeanza vizuri, tunaelekezana na wao wanatuelekeza, waliotufanyia tunafanya. Alafu pia bado kazi zinaziona ni kama vile tunazifanya mara nyingi mno. CAG akija, mkaguzi wa serikali, anauliza maswali hayo hayo. Msajili wa vyama akija, naye anauliza maswali hayo hayo, naye anataka rejista hizo hizo. Kwa hiyo tusipoangalia vyama hivi, itakuwa kazi yake ni kutafuta marejista, kutafuta njia ya kuweza kumridhisha msajili. Tuko hapa kufanya siasa. Kwa hiyo lazima tupate nafasi ya kufanya siasa, na siasa nzuri za upendo, za amani, za umoja. Ndio maana tumekuwa registered. Lakini mambo ya uhasibu, mambo ya ukarani yanahitaji pesa, na bila ruzuku kwa vyama hivi ukarani huo huwezi. Ni kubwa, hujui sasa mwanachama wako ni nani. Na unajua kuna vyama vingine panapokuwa na matukio, kwa mfano kuna uchaguzi ndani ya chama, sanahitaji wanachama. Wanachama wale hawajalipa ada. Huyu anayegombea anaenda na kusanya makadi mengi, anawafanya nini? Anawalipia. Hajalipa mwanachama, aliyelipa ni yule ambaye anagombea. Kwa hiyo kadi haitumiki kama ishara ya mapenzi ya chama, inatumika zaidi kama njia ya kumpa fulani kura. Bado tuna matatizo.